Nimeipata hasa inayoainisha BOQ mlinganisho wa BOQ kutoka halmashauri moja kwenda nyingine ndani ya mkoa wetu. Leo asubuhi BOQ hiyo nimeshazipata na zimeonyesha tofauti kubwa sana kutoka halmashauri moja kwenda nyingine, kitu ambacho kimetuongezea mshangao mwingine kuwa darasa limeletwa na wizara ukubwa unaofanana, vifaa vinavyolingana, lakini mmoja anasema simenti kwa darasa inatakiwa mifuko 70, mwingine anasema mifuko 169, mwingine anasema 101, mwingine anasema 189. Sasa yote hiyo pia imeendelea kutushangaza. Tulipopata taarifa hii ya asubuhi, tumechukua hatua pia. Wakurugenzi tumewaambia nao wachukue hatua kwa watu walio chini yao kufuatilia nini kilitokea na kwa nini, kwa sababu yawezekana mtu mmoja ndio alikuwa na tatizo, labda mtu aliyetengeneza BOQ. Lakini madarasa si kitu kipya sisi kujenga. Tunajenga madarasa kila siku kutumia nguvu za wananchi, kutumia hela za halmashauri, kutumia hela za CSR, madarasa yanajengwa. Kwa hata mwalimu akiona, hata mtendaji akiona, ni wazi atajua hiki kitu kina tofauti na kile tunachotumia kila siku. Ndio maana jana nilisema swala la uzalendo. Kwa nini hata wewe usemi tu kwa mimi naona hapa kuna tofauti na kile ambacho tumekizoea? Je, kuna tofauti tunataka tuifanye kwa madarasa haya tofauti na yale tunayofanya kila siku? Kwa hiyo kuna tatizo. Lakini tulichokifanya, tumeshaunda timu 7 ambazo Jumatatu, kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano ambao ni tarehe 27, 28 na 29 zitatembea kwenye halmashauri zote sita, halmashauri sita, lakini kwenye halmashauri moja ni kubwa, tumeipa kamati timu mbili ili ziende zimalize haraka. Siku hizo tatu timu zile zitafanya kazi na zitatuletea taarifa sasa ya kina ambayo inaenda kutuambia uhalisia wa tatizo hili, lilianzia wapi, likafika wapi, lakini zaidi sana ukubwa wa tatizo lenyewe na kutushauri nini sasa tufanye baada ya hapo. Timu hizo saba zitaanza kazi tarehe Jumatatu tarehe 27 na tumewapa siku tatu, na siku ya 4 tarehe 30 watakuwa ni kuandika taarifa, na tarehe 31 watatupa taarifa ili tuweze kufanya sasa maamuzi ya yale ambayo watakuwa wametushauri. Lakini ni kweli bado tumeona kuwa lipo tatizo kwa madarasa ambayo yanafanana, BOQ litakiwa pia inaweza ikatofautiana kidogo, huyu anajenga mlimani, basi huyu atazidishiwa mifuko ya simenti 10, lakini sio mifuko 300. Itofautiane, huyu imepungua 5, lakini sio tofauti ambayo tuliiona. Nyie ni mashahidi, tulikuwa na nyie. Kuna shule tulikuta wanasema simenti imebaki mifuko 340. Sasa imebakije na shema amemaliza kujenga. Shule ile ilikuwa na madarasa 4, ameshamaliza kujenga na tumebakiwa na mifuko 340. Tumeenda kwingine mifuko 126. Tumeenda kwingine mifuko 220. Tumeenda kwingine mbao 200. Tumeenda kwingine nondo 58. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi. Sasa tumesema tuipate kwa kina, alafu tujiridhishe. Mchawi wetu ni nani? Mchawi ni aliyetengeneza BOQ, lakini BOQ imetengenezwa. Je, huyu mwingine naye wa store naye ana uzoefu wa kusambaza? Je, huyu mwalimu naye ana uzoefu wa kujenga madarasa? Kila mtu atuambie alichukua wajibu gani baada ya kuona kuna jambo hilo. Tunachoshukuru ni kwamba tumewahi kugundua tatizo. Kwa hiyo tutachofanya kwa serikali ni kuokoa vile vitu ambavyo huenda vimetumika vibaya bila kugundua mapema, au vingeweza kutumika kuhujumiwa kama tusingevijua mapema. Tulichoagiza kingine sasa hivi, kila mahali kwenye vifaa vikae pale pale, vihifadhiwe, visiguswe mpaka tutakapotoa maelekezo mengine. Bahati nzuri taarifa hizi sasa tumeendelea kuzipata hata baada ya jana kuonyesha kwa tumegundua, watu wametuletea taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna taarifa angalau za kuambiwa ambazo tutaenda kuziona kwa macho kwa shule fulani imebaki hili, shule fulani imebaki hiki. Lakini kwa ujumla inavyoonekana lipo tatizo ambalo nashukuru tumeweza kuligundua, na sisi tuseme kama mkoa tumesema tumekuwa mara nyingi matatizo ya namna hiyo, kwa kweli si sifa nzuri wala sio jina zuri, na hatuko tayari kuendelea na sifa hiyo, na tutabadilisha watu ambao hawataki mabadiliko.